Simama na kujitia nguvu kwa Bwana. Ukishajitia nguvu kwa Bwana, utarudisha afya yako kwa Bwana, utarudisha ndoa yako iliyoharibika, utarudisha mahusiano yako na Mungu aliye hai, utarejesha. Glory be to God. Kataa kulalamika, kubali kuwajibika in Jesus name. Yaani Mungu alipokuwa akinifundisha somo hili, nilikuwa nakaa naangalia taifa langu, nilikuwa nakaa naangalia familia yangu, nilikuwa nakaa naangalia maisha yangu, nikawa naingia kwenye toba. Tunaambia Mungu, wakati mwingine nimewalaumu sana watu, wakati mwingine nimewanung'unikia sana watu, bila kuangalia kwamba mimi nawajibikaje, bila kuangalia kwamba wajibu wangu mimi ni nini. Oh Bwana nisamehe, nimeanguka mbele za Mungu, nikamwambia Bwana nisamehe, ni mtumishi wako sawa, lakini nashukuru kwa sababu unanihudumia. Ninaomba Bwana unipe ujasiri wa kukataa kulalamika, lakini nipe moyo wa kuwajibika kuwalea watu ulionipatia. Nipe moyo wa kuwajibika kuwaonya watu ulionipatia. Nipe moyo wa kuwajibika kuwakemea watu ulionipatia. Oh Bwana nisaidie. Glory be to God. Jesus. Nikikuonya wewe kwangu mimi nawajibika. Nikikukemea wewe kwangu mimi nawajibika. Nikikuombea wewe kwangu mimi nawajibika. Nikikuelekeza wewe kwangu mimi nawajibika. Hali kadhalika wewe kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi alitafakari sana kwamba sasa na mimi nikianza kuwalalamikia hawa, hiyo ndio itakuwa njia ya kurudisha watoto wetu kweli? Hiyo ndio itakuwa njia ya kurudisha wake zetu kweli? Hiyo ndio itakuwa njia ya kujikwamua kweli kwenye kiuchumi kwenye familia yetu? Hakuna. Malalamiko yanaleta maneno negative. Utaongea maneno ya kumdhalilisha mke wako kwa sababu una uchungu ndani. Utaongea maneno ya kumdhalilisha mmeo, utaongea maneno ya kumkatisha tamaa. Mimi nakwambia hakuna hata siku moja neno la kumkatisha mtu tamaa limeweza kumsukuma kwenda mbele. Hakuna hata siku moja neno negative lililomfanya mtu kwenda mbele. Unajua, mtie mtu moyo hata kama unaona hapawezekani, mwambie tutatoboa. Glory be to God. Na Mungu anaangalia kuwajibika kwako. Mimi nakwambia mtashangaa mahali mnapopita. Mama mmoja alikuwa na busara sana. Wakati huo kulikuwa na njaa, mume wake hana kitu, yeye hana kitu, watoto wanalia, watoto wanalia. Badala ya kulalamika, mama aliamua kuwajibika. Akachukua mawe, akaweka kwenye sufuria, akaweka na maji, akafunika funika na migomba, akaweka mfuniko juu, akaweka na jiwe. Akawaambia watoto wake, chocheeni mpaka narudi, msifunue hapa. Watoto wanachochea wakiwa na matumaini kwamba chakula kitaiva. Wanachochea chakula kitaiva. Mama kazunguka huko, karudi saa 2 za usiku, watoto wameshalala. Kaibua, kaweka huko, anasema, oh, Mungu nakushukuru. Manake kutaka kuona ile kilio cha watoto wake, njaa, njaa. Akakataa kulalamika, akakubali kuwajibika ili kuwapoza tu watoto wake. Glory be to God. Angeweza kuambia msinisumbue, baba yenu hajaleta chakula, baba yenu hajaleta, lakini alikubali kuwajibika. Akamwambia sasa nitawasaidiaje watoto wangu? Unapokubali kuwajibika, Mungu anakupa hekima ya kutatua mambo. Lakini unapokataa kuwajibika na kunung'unika, unapigwa upofu. Huwezi kuona njia za kutatua matatizo, huwezi kuona njia za kutokea, kwa sababu umeshajifunga na roho ya kulalamika, roho ya manung'uniko. Maana yake umemdharau Mungu, umeona kama Mungu hawezi, na Mungu anakuacha hivyo ulivyo. Huwezi kusonga mbele, huwezi kupiga hatua, huwezi kutoka mahali ulipo. Kataa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Ningekupa mifano mingi sana, lakini ngoja nifike mwisho. Unapokuwa na roho ya kulalamika, unaweza kufanya nini ili kuivunja hiyo, kuidhibiti hiyo roho? Wewe unajiona kabisa kwamba mimi yani ni manunguniko tu, sina jema. Watu wakifanya hivi ni kunungunika, watu wakifanya hivi ni malalamiko. Wewe mwenyewe unajishuhudia kabisa moyoni mwako, unajiona kabisa na Roho Mtakatifu na ufanye nini? Unajiuliza, Roho Mtakatifu, nifanye nini na roho hii ya manunguniko kwa mume wangu, kwa marafiki zangu, kwa majirani, kanisani Yaweke pembeni malalamiko kwa sababu yanakuletea uchungu na hasira. Kwa hiyo pambana nayo na kumwambia Roho Mtakatifu, naomba uondoe roho ya manunguniko. Yeye ana uwezo. Anasema uchungu wote, ghadhabu, hasira, matukano yaondoke kwenu. Yanaletwa na manunguniko na malalamiko. Kama unaweza soma ile Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 kuendelea hapo. Jambo la pili, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Pigia mstari neno kila jambo, kwako liwe jema, liwe baya, liwe limekuumiza, liwe limekufurahisha. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nakushukuru. Watu wamekufanyia vizuri, wamekufanyia vibaya, ulivyopenda au hukupenda, mwambie Bwana nakushukuru. Kwa sababu wewe umeona hili lililotokea na unajua utanipa njia ya kutokea, na kushukuru. Lakini ukichagua kulalamika, huwezi kuchomoka hapo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila jambo mwambie Bwana nakushukuru. Hata lile lililokuumiza moyo likataka kukutoa kwenye reli, mwambie Bwana nakushukuru. Kama Paulo anavyosema, anasema kwa maana sitahayari, nimepatikana na mabaya haya, sitahayari, kwa sababu namjua niliyemwamini. Ukimjua uliyemwamini itakupa kumshukuru yeye. Mwambie Bwana asante. Ninalala na njaa na wewe unajua, asante e Bwana. Najua utanipa mkate wangu hata siku ya kesho. Utanipa. Yaani mshukuru Mungu kwa kila hali. Itafunga mlango wa manunguniko. Na hapo utakuwa umemkomesha shetani. Utakuwa umemkomesha shetani. Jambo la tatu, ambatana na watu wenye imani. Ambatana na watu wenye imani. Usiambatane na watu wenye maneno negative tu. Wao hawaonaji kuwezekana. Wanaona kushindwa, wanaona ubaya, wanaona tu hivyo hivyo hivyo, hawaonaji jema. Hao wachana nao, watakuingiza kwenye roho ya manunguniko, watakuingiza kwenye roho ya malalamiko, na itakuchafua, itakufanya usisonge mbele. Acha kudiscuss watu, discuss issues. Roho ya malalamiko ina discuss watu. Roho ya kuwajibika ina discuss issues, mambo. Wenzetu kwenye Kiingereza wanasema grumbling, yani manunguniko is infectious, infectious. Yani malalamiko ni kama corona, inaambukiza, inaambukiza, inaambukiza. Ndio maana kwenye mkutano ule wa wana wa Israeli alianza mtu mmoja tu, Kora na wenzake nani? Mkutano mzima ukasimama kinyume na, kwa sababu manunguniko yanaambukiza, very infectious. Ni kama corona hivi, ukikaa tu umeambukiza, ukikaa tu unaweza ukajishtukia. Kwa hiyo kataa kukaa na watu ambao unaona kila leo ni manunguniko tu, kila leo ni lawama tu, kila leo achana nao, wataua kiroho chako kabisa. Mimi nakwambia wataua kiroho chako. Akinungunika na mwambie, umewajibikaje? Umewajibikaje? Umeshanungunika sawa, umewajibikaje? Mwambie hapo hapo, kataa kulalamika, kubali nini? Huyo kesho hakurudii tena. Lazima fulani usiende kwake, maana umemkomesha. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Wanasema wengine kwamba gratitude is contagious. Shukurani na yenyewe inasambaa vile vile, inaambukiza kwa wema. Ukiwa mtu wa kushukuru, ukiwa mtu yani, na walio karibu wako watafuata namna hiyo, watafuata namna hiyo. Ndio maana roho ya mchungaji ni vizuri sana kuwa roho njema juu yake. Mchungaji akiwa ni mtu anayependa penda maneno maneno hivi na hivyo, kanisa zima litakuwa hivyo, wambea na hivyo hivyo litakuwa hivyo hivyo. Lakini tukikataa hiyo, kanisa litanyoka namna hii. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Uko tayari kukataa roho ya kulalamika? Uko tayari kukubali roho ya kuwajibika? Jambo la mwisho, Na kufurahia maisha yako. Usitamani maisha ya mtu mwingine. Wewe ishi vile ambavyo Mungu amekujalia. Unakula ugali na mlenda, una nguo yako moja kama mimi, ndio hiyo unaifua vizuri, unaipiga pasi. Ridhika na maisha yako, mshukuru Mungu kwa maisha yako haya. Lakini ukitaka kujilinganisha na mwingine, kila siku utakuwa kunung'unika. Mungu mimi, Mungu mbona mimi, Mungu mbona mimi, Mungu. Huwezi kumwabudu, huwezi kumtukuza kila siku, Mungu mbona mimi. Kataa, itakufanya usikue kiroho. Ridhika na maisha ulionayo, hali hiyo ulionayo, kwamba Mungu nitoe hapa nilipo, lakini sio kulalamika kwa sababu umemwangalia mwingine ukaje. Pengine unajuaje maisha yake na Bwana? Mungu anaangalia vitu vingi, anaangalia unyenyekevu wako, anaangalia kiburi chako, anaangalia mambo, anaangalia makusudi yake. Mungu ana mambo mengi anayoangalia, ana mambo mengi sana. Kwa hiyo tujifunze kumtukuza Mungu na kuridhika na hali zetu. Kwa wakati wetu Bwana atatunyanyua. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. Vijana wangu tuko hapa wengi, naomba sana tukubali kuwajibika. Kuwajibika ni pamoja na kufanya kazi, Kama ni kukoroga zege, koroga upate kipato chako mwenyewe. Kama ni kufua nguo kwa mtu, fua, piga pasi, upate kipato chako mwenyewe, upate pesa yako halali. Usikubali kuzurura zurura na kufanya vitu ambavyo havieleweki. No, wajibika. Wajibika. Fanya kazi kwa mikono yako, fanya vibarua, tafuta huku na kule, wajibika. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. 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 Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tunakataa kunung'unika, tunakubali kuwajibika. Mwambie tena jirani yako kwa mara ya mwisho, kataa kunung'unika, kubali kuwajibika. Haja kuangalia, mtikishe kwenye bega, mwambie kataa kunung'unika. Kubali kuwajibika. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Oh, glory be to God. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele. Taji wimbo wa kumwabudu Bwana, twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Jesus. Yes. Mimi katupeleke mbele za Bwana hapa haraka haraka tunapomwabudu Bwana.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu sana. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote, ndiye uliye mwanzo tena ni
Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Hebu mwambie lile neno ambalo limenenwa likakae katika moyo wako, likapate kibali, ukapate kuliishia. Unajua wakati mwingine adui amekuwa akikaa katikati yetu, akizuia kile ambacho Bwana akiwa akisema katikati yetu tusienende sawa sawa na mapenzi yake. Hebu pata nafasi, mwambie Mungu lile neno ambalo limenenwa likapate kukaa katika moyo wangu, likapate kutembea sawa sawa na neno lako. Baba, tunaliazimisha jina lako. Tuna kila sababu ya kukushukuru wewe, tuna kila sababu ya kukuinua wewe, tuna kila sababu ya kukutukuza wewe, maana hakika Mungu wetu umestahili sifa, maana hakika Mungu wetu unastahili heshima. Asante kwa ajili ya neno lako takatifu, asante kwa ajili Bwana uweza wako, asante kwa kuwa Mungu unatupenda, asante kwa kuwa Bwana unatujali, asante kwa kuwa Mungu umekupendeza wewe siku ya leo Bwana kusema nasi. Tuna kila sababu ya kukushukuru wewe Bwana. Wakati mwingine Bwana tumekuwa watu wa manunguniko, tumekuwa watu Bwana tukishindwa kutembea sawa sawa na ahadi ya neno lako. Mungu tunakusihi Bwana, tusiwe wamoja katikati yao, tusiwe na manunguniko katika mioyo yetu, bali Bwana tukapata kutembea sawa sawa na mapenzi yako. Tunakushukuru wewe Bwana wa mabwana, tunakuinua wewe mfalme wa falme, tunaliazimisha jina lako lenye nguvu, tunaliazimisha jina lako lenye mamlaka. Asante kwa ajili ya uweza wako Bwana wa mabwana, asante kwa ajili ya ukuu wako mfalme wa falme.
Yeah.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Ukiwa pale umefunika macho yako. Oh, Yesu, funika macho yako. Oh, Yesu. Uko pale unasema, kwa kweli neno la Mungu limeniingia kwenye moyo wangu. Nimekuwa mtu wa kulalamika na kunung'unika. Wakati mwingine sipendi hiyo tabia, lakini najikuta niko kwenye hiyo hali. Mungu wangu nisamehe. Hiyo hali itakuzuia usikue. Hiyo hali itakuzuia usimuone Mungu kwenye viwango vinavyotakiwa. Kataa kwa jina la Yesu. Uko pale unahitaji kuomba na mimi, nyosha mkono wako hapo hapo ulipo. Yes, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ee Yesu, naiona mikono ya watoto wako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa uaminifu wako Bwana wa Bwana, Mungu mtakatifu, wamenyosha mikono yao mbele zako e Bwana. Wanahitaji kuponywa na wewe, wanahitaji kufunguliwa na wewe, wanahitaji Bwana kufunguliwa na wewe. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu mahali walipo e Bwana. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikawaguse na kuwabadilisha. Nguvu ya neno lako Bwana ikawabadilishe kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Achilia uponyaji wako kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya manunguniko mwachie huyo, roho ya malalamiko mwachie huyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pitisha Roho Mtakatifu, kaa la moto kwenye kinywa chake, kaa la moto kwenye kinywa chake kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Funguka kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Jesus. Yes, Lord. Oh. Yes, Jesus. Asante Bwana. Yes. Ukiwa umefunika macho yako uko pale unasema, mchungaji, mimi sijaokoka na ningetamani leo hii niokoke, Mungu aingie ndani ya moyo wangu. Unajua kwa hakika hujaokoka. Umekuwa ukisali tu, umekuwa ukiingia kwenye dini tu, hujaokoka. Na ndio maana maisha yanakwenda mbele nyuma. Unataka kuokoka sasa hivi, unasikia msukumo ndani yako. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Unataka kuokoka, unataka kuokoka, nyosha mkono wako. Usione mtu haya, nyosha mkono wako. Naomba usogee mahali hapa. Sogea hapa mbele mwanangu.
Sogea hapa mbele kwa ujasiri kabisa. Mungu akutie nguvu, sogea hapa mbele. Wewe ulionyosha mkono, unataka kuokoka, unataka kuokoka, njoo hapa mbele. Kama hujaokoka, unataka kuokoka, njoo hapa mbele. Usimwogope mtu awaye yote. Dada yangu pale umenyosha mkono, nasema mtu anayetaka kuokoka, mtu anayetaka kuokoka. Asante sana. Wanangu, mko tayari kuokoka, si ndivyo? Mmesikia sauti ya Mungu ndani yenu. Amen. Nyosheni mikono yenu juu. Asante. Nafsi moja kwa Mungu inayotubu, mbinguni shughuli zote zinasimamishwa kwa ajili ya watu hawa ambao wamedhamiria kutoka kwenye mioyo yao kumpa Yesu maisha. Semeni, Bwana Yesu, nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa sababu ulikufa kwa ajili ya maisha yangu, kwa sababu ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninatubu Yesu, ninatubu Yesu, ninaomba unisamehe. Nimekukosea sana, nimekuudhi sana, nimekuudhi sana, nimekutukana sana kwa matendo yangu, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, lakini leo najutia dhambi zangu. Ninaomba Yesu unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninaamini na kuokoka. Nakataa nguvu za giza, nakataa mizimu, nakataa mashetani kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuokoka. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya nafsi hizi e Bwana ambazo zimejitambua. E Bwana mabwana, na kukubali wewe uingie katika maisha yao kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Hawa hawajapungukiwa na akili e Bwana, wameelewa neno lako. Ndio maana e Bwana wameamua kufanya maamuzi e Mungu ya kufungua mioyo yao na kwamba Bwana uingie kwenye maisha yao. Oh Yesu mwana Mungu uliye hai, ninaomba e Bwana uzipokee roho na nafsi hizi e Bwana, ukaziimarishe wewe mwenyewe, mambo makubwa yakafanyike kwenye maisha yao. Wape kutamani kuishi maisha matakatifu, wape kukataa maisha ya dhambi e Bwana. Walinde e Mfalme katika usichana wao e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninavunja mamlaka zote za giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ninawabariki e Bwana, wakapata kusoma vizuri, wakapata kuwa na nafasi nzuri katika taifa hili na katika kanisa e Bwana. Wakati wao wa kuolewa utakapofika e Bwana, ukawape waume waliotoka kwako. Nakataa wanaume wa kimashetani e Bwana, nakataa wanaume wa kimashetani wasiwaguse kwa damu ya mwana kondoo, wakaolewe kwa harusi watoto hawa, maadamu wamekuja kwenye madhabahu yako e Bwana, ninaomba uwatunze katika usichana wao Jehova, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja majini mahaba dhidi yao, ninavunja mashetani ya kila aina kwa damu ya mwana kondoo. Wape msimamo kama watoto wa kike, wape kujiheshimu kama watoto wa kike. Oh Bwana, walinde na kuwatunza kwenye nyakati zao zote kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia mafuta juu yao, wakaheshimike, wakajiheshimu kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu ninaomba nikiwabariki, amen. Mungu awabariki sana. Jesus. Yes, basi tutapata pambio la mwisho la kuserebuka tunaposalimiana na kuagana. Tufunge ibada yetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Nakushukuru sana kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya sadaka za watoto wako e Bwana. Asante kwa dhabihu ya sifa tuliyokutolea mahali hapa. Asante Mfalme kwa ajili ya dhabihu ya mioyo yetu tuliyoimimina mbele za uso wako Jehova. Naamini kila mmoja amepata kitu chake anachoondoka nacho. Roho Mtakatifu, shetani hana mamlaka ya kuchukua chochote ambacho watoto wako wamekipokea mahali hapa, kikagongwe muhuri kwenye mioyo yetu na Fikra zetu. Oh Bwana, tusibaki vile tulivyo katika jina la Yesu. Tunapotawanyika, e Bwana, nenda na kila mmoja wetu. Oh, upako wako na mafuta ya shangwe Bwana yakapata kuwa juu ya kila mmoja wetu, e Bwana. Yeyote aliyeingia mahali hapa akiwa mwenye moyo wa huzuni na sononeko, ninaamini mafuta ya shangwe yako juu yake, e Bwana, katika jina la Yesu. Linda watoto wako na kuwatetea, e Bwana, sawasawa na mapenzi yako. Ninawabariki watoto wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Amen.
Sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Na utukufu ni zako ee Mungu.
Sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ee Mungu wangu.